Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ja'ala khayra an-nasi man ata'a wa sharrahum man asa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa, watukufu wa Islam kwa ujumla, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha muda huu kuhudhuria kwenye kiwanja bora katika viwanja vya ardhi hii, napo ni hapa msikitini, tukiwa ni wageni wake, na kwa vile ni mkarimu, ana haki ya kutukirimu sisi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukirimu kheri ya dunia na ya akhera. Watukufu wana darsa, kama tulivyoelezana kwenye darasa lililopita kwa siku hii ya Jumatatu kwamba leo hii tutakuwa na mazungumzo kidogo tu, kama ni kuagana kwa upande wa pili, kwa sababu siku chache insha Allah tunatarajia kusafiri kwenda Maka na hatimaye kwenda Madina. Na kwa vile hili ni jambo la kheri, haitakuwa ni jambo la busara, haitokuwa ni jambo la busara tukajificha ficha kwamba pengine miongoni mwetu wakaja wakasikia tu na mwalimu kasafiri, itakuwa siku wafanyeni haki, na hili itakuwa ni sehemu ya kosa. Kawaida mtu anapokwenda hija anatakikana awaage Waislamu wenzake. Ni sunna katika Uislamu kwamba unaposafiri safari ya kheri ya mbali, basi uwaage Waislamu wenzako, wakiwemo wazazi wako kwanza, wakuruhusu juu ya hilo unaloendea, na iwapo watasema kwamba usiende kwa mara hii, kaa kitako, kwa vile hija ina nafasi, pamoja na kuwa imehimizwa, lakini na wazazi wawili wana nafasi muhimu kwako. Ni sunna vile vile mtu awaage Waislamu wenzake wale ambao wanakutana mara kwa mara kwenye ishtighali mbalimbali kama madarasani, misikitini kwa ajili ya swala, Waislamu wenzake makazini. Kama ni mstaafu, basi awaage wale wenzake waliokuwa wanafanya kazi moja. Kama ni mwalimu wa shule, si vibaya kurudi shule akenda akawaaga wanafunzi na kuwaomba radhi kwa aliyowakosea, ikiwa yapo, sawa liwe ni neno, sawa liwe ni tendo. Lakini pia kama ni mtu wa maskani, pia ni vyema, kwa vile kuna Waislamu, awaage wana maskani wenzake, kwa sababu hao ndio watu wake mwenyewe. Lakini pia anatakikana awaage jamaa zake wa karibu kwa kadiri ya uwezo wake, ili pasije pakawa lawama ambayo kulikuwa kuna uwezo wa kuiepuka, ikawa akapanda ndege, wengine wanasikitika hakuwafanyia haki na pengine hakusahau. Watu wengi wanapokwenda hija Kuona mtu kama labda anakwenda kwenye mradi fulani wenzake wasijue, pengine kama ni mfanya biashara kaikutia biashara rahisi, anajificha ficha ili wenzake wasijue haraka. Hili sio zuri katika Uislamu, bali ni haki uwaage wenzako, na ile kuwaaga wenzako kutakuwa kuna faida mbalimbali. Kwanza, watakuombea dua, na pili, utaondosha lawama za mwenye kulaumu, mimi sikuambiwa. Ingawa hilo halizuiliki, lakini kubwa watakuombea dua. Lakini na wewe utachukua ahadi ya kwenda kuwaombea dua iwapo Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha kule Maka hatimaye Madina, au Madina hatimaye Maka, salama usalmini, basi kila utakapoomba dua na wewe utawachanganya kwenye maombi yale. Hili lina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu husamehewa mwenye kuhiji makosa yake husamehewa, lakini hata yule ambaye ataombewa msamaha na yule mhujaji, basi na yeye husamehewa makosa yake. Na hili lina asili katika Uislamu. Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhu siku moja alikwenda kumwaga Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, ninakuja kukuaga, nimekuja kukuaga na kwenda kufanya mali ya umra, kuonyesha kwamba kuaga ipo, hakuna kujificha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamruhusi na akamwambia, usitusahau kwenye dua zako ewe kindugu chetu. Katumia tasghir ya ukhayya, ewe ndugu yetu mpenzi, kindugu chetu kipenzi, usitusahau huko, kwa sababu unakokwenda ni kwengine, ni mahali bora katika sehemu zote za dunia, Maka. Kwa hiyo usitusahau. Kwa hiyo ile sunna ya kuaga tunapata hapa kwamba wenzako utawaomba wakuwaombeeni dua za kheri, msafiri salama, muweze kwenda kufanya shughuli za kule na mufanikiwe. Lakini na wewe utaondoka na ahadi za wao kwenda kuombea dua mbalimbali. Lakini kwa upande wa pili, sisi ni wanadamu, si mahali petu mpaka mmoja akishaingizwa ndani ya jeneza tena ndo mmoja akasimama tumsameheni. Si haramu, lakini jitakase tokea una uwezo wako mwenyewe wa kusema, wa kuona, wa kuenda. Kwa hiyo pale unapoaga utawaomba radhi. Wewe ni binadamu, huenda ikawa umekosea kwa upande wa neno au kwa maksudi umefanya kosa hilo, au umekosea kwa upande wa kitendo, au kwa maksudi umekifanya kitendo kibaya dhidi yao, basi utaomba radhi na bila shaka watatamka kwamba tumekusamehe. Na wakisema kwamba hatuja kusamehe, basi suluhu inayokuja baadaye watakusamehe, kwa sababu utauliza kosa lipi nimelifanya kwenu, hatimaye watakusamehe. Na wewe unapomsamehe mwenzako, na Mungu hukusamehe kwa yale ya kwako. Na unapomwambia mwenzako sikusamehe, Mungu anakurudi si chini ya mara tatu kwamba na wewe sikusamehe. Na mtu kuombwa radhi na mwenzake alafu akashindwa kumsamehe ni kitu hatari sana. Kuna mtu mmoja alikhtalifiana na mumewe.
Mume kamfanyia kosa mke wake ambalo lilikuwa ni zito mke kulisamehe. Mume akafanya juhudi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anamwambia sikusamehe, mpaka chini ya mkunazi. Sijui uko wapi anakojua yeye kwamba atakwenda kupata nafasi hiyo. Kumbe yule mwanamke amebakisha siku tatu kuondoka duniani, akapata homa ghafla. Basi kila akikumbushwa shahada la ilaha illa Allah, anasema la ilaha, anasita hapo, hakuna Mungu, hakuna muabudiwa, mbele haendi. Akakumbushwa mara ya pili la ilaha illa Allah, anasema la ilaha. Mara ya tatu akafariki. Kifo kibaya kweli kweli. Kwa hiyo mwenzetu au mwenzako anapokuomba radhi ni samehe, hata awe ni mke, japo unajua halafu atarejea tena, msamehe, kwa sababu ukisema si msamehe, sikusamehe, Mungu anakurudi zaidi ya mara yako hiyo moja, na wewe ndio utakayeumia, kwa sababu unamkosa Mungu kwa mengi na akakuahidi msamaha, wala usikate tamaa. Sasa itakuwaje mwenzako kakukosa kosa moja halafu anakuomba radhi, wewe hutaki, wewe usamehewe na nani? Kwa hiyo tunaona kwamba yule alhaji mwanamme au alhajia atakapoaga wenzake anapata faida hii, wanasameheana, kwa sababu na wao bila shaka watamwambia kama na sisi liko kwa upande wetu tulilokukosea kwa neno, ime kitendo, kimakosa, kimaksudi, tunakuomba utusamehe. Basi wakisameheana hapa, ile hija yake inaanza kuimarika mapema, kwa sababu kama tunavyoona swala haianzii hapa unaposema Allahu Akbar. Swala inaanzia tokea unapokwenda chooni, zile harakati za kuvaa nguo, kupiga mswaki, kwenda kutafuta tahara, unaanza kuandikiwa thawabu za swala. Unasimama unakamilisha. Kwa hiyo na hija sio kwamba unakwenda kufanikiwa kule na kufanya marekebisho ya tabia kule, kwa kuwa umeenda Maka tena ukirudi tabia zako ziwe nzuri. Hapana. Kabla ya hujaenda hija, jitengeneze kwanza, tubia kwa Mola wako kabla hujaanza kusafiri. Lete istighfari, tafuta nani nimemkosea, wapi nimekosea, nimemkosa mtu, nimemkosa Mungu. Jitengeneze kabisa, alafu panda ndege ikakamilishe hija yako. Sasa tunasema kwamba watu wengi hawalipi uzito swali hili la kuaga, kwamba watu wasijue. Hii ni dhulma, unawafanyia dhulma wenzako, ambapo wangelipata faida kwa kusameheana na ungelipata faida kwao kwa kukuombea dua, na wao wangelipata faida kwako kwa kukutuma kule, hasa tuombee dua, tusalimie kwa Mtume. Sasa akipita yule alhaji pale Raudha kumsalimia Mtume, kisha Umar, kisha nini, kisha Abubakar, kisha Umar, atasema assalamu alaika ya Rasulullah min fulani bin fulani, amani ishukie juu yako we mjumbe wa Mungu kutoka kwa fulani bin fulani, anakusalimia. Na ukimsalimia Mtume chini ya kabri lake, basi kuna sababu moja katika sababu za kwenda peponi. Kwa hiyo haya yote wenzake wakisikia tu fulani kaondoka hapa hakutuambia, wataanza kumfelisha, hasa hasa jirani. Tumefahamiana eh? Jirani unavyomuona ana sababu ya kukupeleka peponi, ana sababu ya kukupeleka wapi? Motoni, kupitia kumuudhi kiulimi au kupitia tendo. Sasa majirani wakilalamika huku kwamba fulani kaondoka, hakutuambia, hakutuaga, kama anakwenda kuiba, we unaanza kuharibikiwa. Tumefahamiana eh? Unaanza kunini?
Kuharibikiwa. Sasa inatakikana mtu aitengeneze hija yake huku huku kabla hajaondoka, kwa kufanya kila aliwezalo. Mungu amshuhudie sasa, huyu mja wangu kafanya juhudi na anasogea kwenye matukufu yangu mengi, basi namsubiri nimpokee. Kwenye swali la kuagana ni muhimu. Sasa kwa sisi hatuna marafiki kwenye vijiwe kwamba labda tutapita maskani hii kisha hii. Wa kuwafanyia haki wa karibu zaidi ni wale watu tunaokutana kwenye vikao vya kheri, kama humu madarasani, misikitini na sehemu nyingine. Itakuwa sikuwafanyieni haki kuondoka tu mkaja mkasikia ndiyo nikaona kwamba leo ni ngumu kidogo, kwa sababu ndo niwepo hapa, nirudi kesho inshallah asubuhi nije tena, nirudi usiku nije tena, lakini sikuona la maana. Yote ni ya kheri, na vile yamewezekana basi hatuliachi moja. Sasa tuna wageni rasmi insha Allah, karibuni tutasafiri kuelekea Maka, hatimaye kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Haki yenu nyinyi mnaoagwa ni nini? Ni kuombea dua mahujaji, wala siyo haki kwamba akikuaga mtu anakwenda hija unaanza kutafuta kasoro zake. Sasa ikiwa wewe ni safi, mwenzako ndo ana kasoro, wewe ndo umebahatika, pengine walii, muombe dua Mungu amsamehe haya unaoyaona ni mapungufu, na aende akafanikiwe, hija yake ikubalike, maana wewe ndo mwema, au sio? Ehe, hija yake ikubaliwe, aje abadilike, awe ni kioo cha jamii. Lakini tunasema hija haimbadilishi mtu, jibadilishe kwanza hapa ulipo. Tumefahamiana eh? Hija haikubadilishi, utarudi tu kwanza una machofu ndo utaonekana kama umebadilika siku mbili tatu, una wanawake wako, tumefahamiana, unarejea vile vile. Kuna watu hapa walikuwa na vikundi vya ngoma, wakatoka siku ile ya hija ya kusafiri kesho, mtu akacheza ngoma ya kweli kweli, basi wengine walikwenda ile Likaaba hawaioni, hawaioni. Kila akiambiwa ile pale dude kubwa la ghorofa moja na kidogo, tumefahamiana, haioni mtu, merudi kama vichaa, kwamba mtu anaagwa kwa maaswi, ana kikundi cha ngoma tena cha wanaume hicho cha chambi zile sijui nini, ehe, nakwenda kule mtu Likaaba hanini haioni. Sasa huu hakujisafisha, na akirudi atarudi ndo vile vile. Kwa hiyo haki yetu tusiwaseme vibaya wenzetu. Wamekiri wana makosa na sote ndo tuna makosa. Na anayesamehe makosa ni huyo huyo unayemtarajia wewe akusamehe. Mwachie Mungu kama ni Mungu. Wewe haki yako muombe dua mwenzako afanikiwe. Ndiyo utu na ndiyo Uislamu wenyewe na ndiyo akhlaki njema zilivyo. Usikae huku maskani ukaegemea ukawa unamsema vibaya. Unaweza ukawa unamkosha unamkosha unamkosha, na yale madhambi yanarudi kwako, kwa sababu ukimsengenya mtu yale makosa yanarudi kwako, anarudi kwako. Sasa huyu kamsengenya huyu, huyu katafuta aibu yake hii hii, huenda ikawa anapanda ndege kisha kuwa safi, nyinyi mnamuona mbaya tu. Tumefahamiana eh? Na wakirudi kule hija, tusiwaangalie kama kwamba ni malaika. Kwanza tufahamiane, kwenda kuhiji siyo cheo. Watu wengi hawajafahamu kwenda kuhiji ili uitwe alhaji siyo cheo. Umekwenda kutekeleza nguzo moja katika nguzo za nini? Uislamu. Na kama alhaji mwenye kwenda hija ndio cheo, basi kuna aswaim, Tumefahamiana eh? Almusalli, almuzaki, wote hawa wamefanya kitendo cha nini? Cha dini. Lakini kwa nini pengine aliyekwenda kufanya ibada ya hija, ndo alhaji iwe ni cheo? Akienda katekeleza wajibu wake asifiwe na nani? Kwani wewe ukisha swali unasifiwa na nani? Mkeo? Mbona mkeo hakusifu? Umekwenda kutekeleza wajibu wako, au sio? Ni kama kufunga na kunini, isipokuwa hutarajiwa wajibu ule ni wa mbali, unatumia mali, kuna malipo mengi makubwa makubwa hupatikana, lakini bado haijakuwa kwamba wewe kwako ndiyo sifa, kwamba labda ufurahi kuitwa alhaji na uone bichwa hilo alhaji au alhajia. We ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo mwenzetu anaporudi kuhiji, tusimwangalie kama ni malaika. Ana uwezo wa kukosea, tumefahamiana, ana uwezo wa kubadilika, ana uwezo wa kurejea yale yale, lakini almuhimu tulilo dhahiri kwamba mtu ambaye funga yake imekubalika, mwangalie Ramadhani ikimalizika, ataendeleza yale mazuri au ndo atasita? Hakuna swala tena, hata ile ya faradhi licha ile ya sunna, hakuna kusoma Qur'ani tena, kila kitu yani kwake kimemaliza, anasubiri mwaka mwingine. Huyu huwa ndo hakufanikiwa, maana takwa si haipatikani mtu kwa kuacha swala au kuacha darsa. Tumefahamiana eh? Kiona mtu yale mema yote kauachia akayaacha kwenye mwezi, hutia mushkeli kwamba alikuwa akiabudu kitu chengine labda, na kama kwamba Mungu wake hivi sasa kama hayuko, ndo ile Ramadhani. Kigezo hiki ndicho kilichojibiwa baada ya kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama namna itakavyojulikana alhaji mwanamume au alhajia mwanamke kwamba hija yake imekubalika. Lakini sisi hatupasi kumchunguza wala kumsema vibaya kwamba ndo kenda hija yule. Kwani wewe unaposwali halafu ukenda ukafanya mabaya, mbona huambiwi ndo kishaswali yule, ndo kishafunga yule? Kuonyesha kwamba wakati ni binadamu anaweza kurudi na hali mfano ile ile au akafanya mabaya kuliko yale. Hii ni tafsiri ya hija yake kuwa imekubalika, kwa sababu hija ikikubalika manake inakupeleka peponi. Sasa mtu wa peponi hayafanyi yale mabaya kwa kukusudia kwamba ikawa ndo endelevu mpaka ikawa ni suul khatima kwake, bali hujitahidi. Na hii ndiyo kazi kubwa ya mahujaji, wakirudi wailinde hija yao, wamalizie umri uliobakia pasina kufanya madhambi makubwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hili tumekusudia kulisema kwenu kwamba tunatarajia kuenda huko, na sisi sio mara ya kwanza, mara nne tushakwenda, sio wageni kiasi hicho, lakini zuri ukiwa na nafasi, hata kama utalikariri mara ngapi, wakati kuna sababu basi lifanye. Sisi kuna sababu, hatuendi kwamba labda tunapelekwa na jumuiya. Kuna watu hutuona tu tunafaa, kwa hiyo huwa wanatutuma kutuwakilisha, na hilo linakubalika kisheria. Twende tukawahijie au tukamhijie mtu, inategemea dharura zake za kisheria ni zipi. Lakini pia tuseme na sisi tuliweko huku, kuna matendo ukiyafanya unapata thawabu za hija, na mengine unapata thawabu za hija na umra. Na hija unayoipata huku kamili, kama kwamba umevaa ihram zako kwa wewe mwanamme, tumefahamiana, ukazunguka Likaba, baada ya hapo ukaswali rakaa mbili za sunnati tawafi, baada ya hapo ukanywa maji ya Zamzam kidogo, ukaenda Safa na Marwa, baada ya hapo ukaja ukanyoa kwa amali ile ya umra.
Basi kuna matendo ukifanya unapata hija yako kamili huku huku, tena pengine siku zote, na unapata na umra yako mengine kamili tena siku zote. Tuyataje mawili. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyopokea Abu Umama al-Bahili, amesema man ghada ila almasjidi, mtu atakayekwenda mapema msikitini, la yuridu, hakusudii jambo jingine lolote, illa an yataallama khairan au yuallimahu, isipokuwa kwenda kujifundisha kheri au kuifundisha ile kheri, isipokuwa mtu huyu ujira wake ka ajri hajin taman hajjatuhu, ni sawa na ujira wa mahujaji ambaye hija yake imekamilia. Na Mtume amesema alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Kwa hiyo na wewe uliyeko huku una nafasi ya kupata thawabu za hija iliyokamilia. Nenda kajifunze. Umepata msikitini ndo makazi bora. Je, umemfuata mwalimu nyumbani? Basi pia lengo ilikuwa ni kusoma, lakini kule msikitini Mtume ndiko alikokutaja, ndiyo asili ya taaluma ilikokuwa kwa siku hizo inapatikana, bali hata ukienda darasani kwa wanafunzi madrasa, kwamba ukalifanya jambo hili mapema ndiyo jambo lako la kipaumbele. Lakini mathalani umeswali swala asubuhi kwa jamaa, kama ilivyokuja hadithi, man salla subha fi jamaatin, mtu mwenye kuswali swala asubuhi kwa jamaa, thumma jalasa au thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa kitako, baada ya hapo anamdhikiri Mwenyezi Mungu hata lile jua likanyanyuka kiasi cha mkuki, yani kiasi cha kupita dakika 15, akaswali rakaa mbili. Basi mtu huyu ujira wake ni kama ujira wa mwenye kufanya amali ya hija na umra zilizokamilika, tena zilizokamilika. Kwa hiyo na wewe unazo sababu huku ukifanya unaandikiwa hija iliyokamilika. Inawezekana hija hii ikawa na thamani kuliko hata ya yule aliyekwenda. Tumefahamiana eh? Kwa sababu yako inahitaji ikhlasi tu, haihitaji pesa zozote. Kama unamfuata mwalimu kwa nauli au unatumia mafuta, ni muda mdogo tu. Kwa hiyo vitu kama hivi tusividharau. Pamoja na hivyo, tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe na sisi kwenda kufanya ibada ya hija, lakini na wewe huku huku ambaye huna uwezo, basi una kheri kama hiyo ya kupata thawabu za hija na umra. Tumefahamiana vizuri hapa kwamba usije ukaipa nafsi yako huzuni kubwa. Ingawa ukienda kule wenzako wanakwenda mwaka mwingine wewe huendi, kidogo unakuwa hujisikii vizuri. Tumefahamiana eh? Mahali kwa kheri kuna shida, lakini shida yenyewe bahati nzuri inalipiwa, sio ya bure tu kwamba labda unateseka hivi, unalipiwa yote kama ilivyo huku, kule ni zaidi. Lakini jingine pia atakalokuwa amekutangulia yule mhujaji ni ibada za swala. Misikiti mitatu duniani ina fadhila za kwelikweli unaposwali. Mwanzo msikiti wa Maka, swala moja unayoswali msikiti wa Maka inazizidi swala za huku kwa mara 100,000, zaidi ya 100,000. Ikiwa ni ya jamaa ndo kwa hivyo hivyo, si jamaa ya huku kwa 27 au 25, basi na kule ukiswali kwa jamaa imekwenda mbele pakubwa, kwa sababu swala ya peke yako kwenye haramu Maka, kwenye msikiti wa Maka ni bora kuliko swala ya jamaa ya huku. Umeziona hizo fadhila? Daraja 27 kubwa, daraja moja kama unavyoziona nyota kule, si tumeona kule 27. Lakini swala ya mtu peke yake anayeswali kule Maka, kwenye haramu Maka, akaingia ndani ya msikiti akaweko nje, tena nje wenyewe mara nyingine karibu ya darajani huko. Tumefahamiana. Basi Fadhila anazozipata ni kubwa. Lakini mathalani kafika Madina, swala atakayoswali ndani ya msikiti wa Madina, Haramul Madina, kiwanja kile kitukufu ni sehemu ile ya karibu na msikiti. Tumefahamiana, ingawa ametanua, usije ukaswali hotelini. Ukiswali hotelini upati thawabu kama zile. Kwa kule Maka unaweza ukaswali hotelini na ukapata thawabu zile zile za swala moja kwa zaidi ya 100,000. Sasa ukifika ndani ya msikiti wa Madina napo ukaswali kwa siku utakazokaa pale, ile swala moja utakayoswali kule inazizidi swala 1000 unazoswali huku. Umeswali msikiti wa Palestine, Masjid al-Aqsa, swala moja ni zaidi ya swala 500 unazoswali huku. Kwa hiyo nako ukipata nafasi, umepita karibu au umezunguka karibu ya huko, kuna usalama wa kuenda, basi fika kidogo utembelee huo msikiti. Tumefahamiana eh? Au funga safari maksudi, sheria inaruhusu kwa msikiti huo pia, nenda ka swali rakaa mbili za sunna. Lakini na ukiweko kule Madina utapata nafasi ya kwenda kutembelea Masjidi Quba. Tumefahamiana Masjidi Quba. Mimi nilikuwa nikiona hadithi huku kabla sijaenda kule Madina kwamba mtu atakayejitaharisha, man tatahara fi baitihi, mtu atakayejitaharisha ndani ya nyumba yake, thumma ata masjida Quba, kisha akauendea Masjidi Quba, halafu akaswali rakaa mbili, basi thamani yake ni sawa na malipo ya umra. Nikawa na hamu niende na nikafika, lillahi alhamdu, kwa mlango niliyopitia ile hadithi pia nikaiona, nikasema sawa sawa zaidi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo nikapata fadhila za umra. Sasa mtu aliyekwenda huko usimdharau, lakini mjue atarudi akiwa ni binadamu, hatarudi akiwa ni nani? Malaika, pamoja na fadhila zote. Kikubwa kinachotakikana kwetu sisi ni husnul khatima, na cha kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge nacho ni suul khatima, mwisho mbaya, ili mtu ajikinge nalo. Tumalizie kwa kusema kwamba unapopata taarifa mwenzako karudi hija ambaye kakuaga, maana kama hajakuaga kidogo, hata ukienda naye atajifinya nafsi yake kidogo, hatojisikia vizuri. Ni sasa na mtu aliyepata habari unaumwa hakuja mpaka mkakutana, unajisikia vipi? Aya, unajiona ovyo tu. Tumefahamiana eh? Sasa ukisikia Alhaji amerudi Maka, basi usichelewe kwenda kumsalimia, hata kama haumwi, kumtaka kuombee dua. Umemwagiza, lakini akirudi nenda vile vile akuombee dua, kwa sababu hutarajiwa yuko safi yule, dua zake bado zina nguvu ya kukubaliwa kwa siku kadhaa. Akuombee dua, lakini kama ana maji ya Zamzam basi akupatie kidogo. Tumefahamiana eh? Akikupatia, kuna dua inayotakikana uisome unapokunywa maji ya Zamzam, ambayo Ibn Abbas alikuwa akiwahimiza watu waiombe hiyo: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'in. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da'i. Fupi nzuri. Mola, nakuomba mimi ilmu yenye manufaa. Sikuwa nimesoma, lakini ndo mtangulizi wa kufanya maasi, kukhalifu sheria. Lakini na riziki zenye nafasi ni jambo muhimu hili. Muombe Mungu akupe riziki za halali zenye wasaa. Tumefahamiana, ni muhimu hili, lakini vile vile na uzima nao ni muhimu. Kwa hiyo muombe Mungu wa shifaa min kulli da'in. Tumefahamiana, unayakamata hivi kabla hujasema bismillah, kwa sababu ni maji bora Na Mtume amesema lima shuriba lahu, kwa mujibu wa chenye kunywewa ni sehemu ya tiba yale, na ndio ikawa wanahimizwa mahujaji wayanywe sana. Si kwamba ndio utarudi huumwi, a. Unapomwomba Mungu kuna hali tatu: ima atakupa haraka, ima atakucheleweshea kidogo, ima hatakupa hapa, huoni mafanikio mpaka utakufa, lakini atakwenda kukupa siku ya mahitaji makuu, na utajuta kwa nini uliomba dua mengine yakatatuliwa. Au hajakupa lile jambo, atakukinga na shari yake. Watu wengi sisi huwa tunaomba Mungu atupe mali duniani tustarehe, au sio? Lakini pengine wewe ukipewa mali haina kheri. Mimi nilikuwa na wanafunzi, tumefahamiana, mmoja akanijilia sana nimwombee dua apate nafasi kama ya ubunge hivi. Kwa vile tuko kwenye taaluma tutabiri tuseme hali halisi ilivyo. Tumefahamiana. Sasa nikamwombea dua akapata. Siku za mwanzo akawa ananipokea mkoba wangu mheshimiwa, tumefahamiana eh? Lakini akaanza kutoroka toroka, akiwepo darasani anapigiwa simu, ndio kishakuwa mkubwa, akatoroka. Tumefahamiana. Sasa nilikuwa na mwingine naye akaja niombee dua, nataka niwe mwakilishi. Lakini kabla hapo alikuwa na tabia kuchelewa darasani. Tumefahamiana. Siku hiyo akaniambia, mwalimu, nishapata Honda, sasa sichelewe. Ikawa anakuja tunaomba dua, akapata na gari, hatimaye akaja kaupata huo anautaka. Lakini tena ikafika wakati akipita pale tena ndo bosi, mimi nimekuwa ndo mdogo, pio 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 yuko barabarani tena, mimi niondoke Kigogoni nikamsalimia. Lakini pia lile likawa litakuwa nini, mpaka ikawa analaza kiti mwalimu wake sijui sasa na maisha kiasi gani. Tumefahamiana. Kumbe ule umaskini ulikuwa unamfanya awepo darasani. Hata nyinyi hapo msije mkidhania mkipata kama hizo mali walizokuwa nazo watu, unaweza ukawa kwenye tendo la ndoa na ukapigiwa simu kwanza ukaacha. Tumefahamiana. Ukaona kwa simu hii na milioni 20 zinaingia hizi. Wale wenye simu nini, wenye biashara huwa hawalali wale. Ana simu kama zake tatu, ikipigwa pio pio haili milioni 2. Vipi, gari imeanguka? Anauliza hivyo. Akipigiwa nini? Vipi, unga umeharibika? Ndio hivyo tu tahadhari zake. Ndio mkiona asubuhi wanafunga kidogo, washaaminisha usalama, lakini masemitela manini anazunguka huko, akipigiwa simu na dereva, vipi, gari imeanguka? Unaweza kuja kuniuliza ni akina nani hawa? Hapa ndo tunasema hiyo mifano. Lakini hapa kama mna pesa pesa nyinyi, kwanza mtahama, kwa sababu itakuwa makazi haya kwa nyinyi hayafai. Muda huu utakuweko kwengine, na huenda ukaja ukalewa na ukawa mzinifu wa kutupwa, kwa sababu pesa zina mtihani kutumia na zikabakia zina nini? Sasa unaweza ukaona mimi ndo hivi hivi, tabu raha, nipo tu, nyumba sina. Hiyo ndiyo kheri yako. Sasa huenda ikawa Mungu unamuomba hili akupe pesa, lakini hakupi, anakujua zitakuja kukuharibu. Tumefahamiana. Yule aliyekuwa nazo yule ndo haki yake, pengine anazo kidogo, lakini hazimuachishi yale ya wajibu. Tumefahamiana. Usimkodolee jicho ukasema labda ndo na wewe ungekuweko vile. Pengine ungelikuweko na mlango wa duka tu hapa, wateja ndo taimu hizi wanakuja kuja, ungelikosekana hapa. Tumefahamiana, ukawa muda huu unauza huko. Kwa hiyo ala kulli hali, sisi tunaoyasema ndiyo hayo. Na la mwisho la dakika 3, unapokuwa kwenye jambo la kheri, basi unatakikana Uwe nalo. Unapokuwa kwenye jambo la kheri hutakiwi kuliacha, lidumishe, kwa sababu Mungu nini amali anayoipenda zaidi ni ile ambayo mwenyewe anadumisha. Hata ukiona ni kheri ya kufanya dakika 3 4, kuwa nalo, usiliache. Iwe ni swala, iwe ni kusoma Qur'ani, iwe ni kufanya hili lile, kuwa nalo. Na ujue kwamba watu wote hawa unaowaona duniani, mwenye kheri ni yule anayeelimisha wenzake, na yeye akawa mbele kufanya kazi elimu hiyo, na mwanafunzi anayemkurubia huyu mwalimu kusoma, na yule anayemsikiliza, na yule anayependa kusoma na kumpenda yule mwalimu. Hawa ndio watu dunia hii, na hawa ndio watu wa kheri wanne. Na Mtume akatahadharisha kwamba usije ukawa kwenye kundi la tano, utapata faida. Kwa hiyo tudumishe hii kusoma, na tunakusudia kwamba hata mwalimu ikiwa hayupo, sio kwamba wanafunzi wasije darasani. Hili ni kosa ambalo hufanywa na wanafunzi wengi madarasani, kwamba mwalimu akiondoka tena na wao hawendi darasani. Hii sio kusoma. Wakati uko na wenzako, mwalimu yupo hayupo, ithaminini hii siku. Kwenda ikawa mwalimu hayupo ndo ukasoma zaidi kuliko angelikuwepo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo na nyinyi wasia wetu darasani, hata kama mwalimu hayupo siku ya darasa, nenda darasani, mtadurusi mpaka kiasi ambacho mtaona hapa panatosha. Na mkidurusi kweli, hata huo muda utarefuka kuliko hata ule uliokuwa unaendelea, kwa sababu mwalimu hayupo, mmoja atakamata skani na wenzake wanamsaidia. Itakuwa ni mfano mbaya kwamba mwalimu hayupo na nyinyi hamwendi darasani. Ina maana mathalani amekufa tena ndo hapana darasa. Lakini ikiwa darasa lenu mnalitunza, lolote litakalotokezea, mwalimu anaumwa siku kidogo, siku nyingi, kafa, basi darasa lenu munalo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo na hili likumbukwe kwamba tusikatishe hizi amali, kwa sababu unapodumisha amali, siku ya kuumwa, siku ya kuzeeka, Mungu anawatuma malaika wa kuandikia amali zako njema ulizokuwa unazifanya ulipokuwa mzima. Siku ya kusafiri, uko mbali na amali zako za kawaida, Mungu anawatuma malaika waziandike amali zako ulizokuwa ukizifanya kabla hujasafiri. Leo huna amali yoyote, ukiumwa unapata thawabu zile zile za mtihani uliokukutia kama utaweza kusubirisha. Lakini malaika wataandika nini? Na wewe ulikuwa ni mtu wa kijiweni, mtu wa mpira, wa karata, wa bao. Tumefahamiana na michezo mingine hata majina sijui kama yapo kweli. Na kuna michezo mtu anaweza ukamkutia mtu mzima anaitwa baba, lakini ana jiti lake anahangaika. Si akili zilizokuwa zimekamilia. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tujiwekee akiba. Mungu ana huruma zaidi kuliko mtu aliyekuajiri. Serikali inapokuajiri, ukiumwa haikufukuzi kazi na mshahara wako utapewa. Kama umepewa wizara, wendo mkubwa, muda umekuwa mrefu, anaweza tena akachaguliwa mwingine, lakini bado hujafutwa kwenye ajira. Mungu ni zaidi ya hapo. Na ingelikuwa Mungu kwamba uwe mzima tu ndo unalipiwa thawabu, ukiumwa huna kitu kwa kuwa hukwenda, ukisafiri huna kitu. Ingelikuwa Mungu amezidiwa thamani na akili na serikali, hamna semaje? Lakini kumbe Mungu katangulia zaidi, kwamba ukiwa mzima, ukiwa mgonjwa, upo umesafiri, unaandikiwa mali zako mpaka uondoke duniani, mpaka urudi safari yako.
Kama pa darasa, ikifika muda ule unaandikiwa thawabu zile zile. Kwa hiyo tusikatishe amali zetu kwa sababu mwalimu hayupo. Watu waje darasani, mmoja atasimamia kudurusi mliposoma, na nyinyi wengine mtakuwa mnamsikiliza anapokosea, anapotafsiri mafuhumu, mnasaidiana, ndio kusoma. Tusije tukafanya kama watoto, tena mwalimu hayupo, basi hata yule mvivu unaweza kwenda kumkutia yuko juu ya ukuta. Ameshasomesha sana watoto chuoni sana tu, miaka mingi. Sasa watoto ikiwa mwalimu hayupo, naweza kwenda kumkutia yule mvivu yaondoka kaa juu ya kiti cha mwalimu na mkwaju, we soma we, tumefahamiana. Tena mengine anapiga, lakini na ukijificha utawaona kama kima. Mimi mzee wangu alikuwa ni mwalimu, baadaye akaja akapata mtihani wa ukadhi. Siku hiyo mimi nilikuwa ni mdogo zaidi, walinisimulia wajuaji wangu, tunataka kuweka. Aliwaambia wanafunzi, kesho nitakuwa sipo, lakini watu waje mapema wasome, sitaki kuja kumuona mtu kachelewa. Sasa kumbe yule alipanda juu ya dari mapema, tumefahamiana eh? Akatafuta mahali anapowaona, akawaona anapocheza, tumefahamiana, amefurahi kweli kweli, mbio, tumefahamiana. Hata sisi tulipokuwa wadogo ndio hivyo. Siku moja mzee alikuwa hayupo, basi tunacheza mle mpaka mtu anavua shuka yake anakwenda uchi msikitini, watoto wadogo kidogo, mwalimu huyo. Sasa tusije tukafanya kama watoto. Sasa akawatizama, alafu akashuka kwa chumbani, akatokeza vup, wengine anampita kwa pani, kwa mbio, kwa kucheza, wakatulia. Ehe, akaona ala, kumbe nyie huwa hamsomi, hapana mkubwa wala mdogo. Yule mvivu yao ndo kakaa juu ya kiti. Umefahamiana eh? Kwa hiyo tusije tukafanya hivyo, sisi tunapata kheri tokea kuja kwetu hadi kurudi kwetu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo siku yenu hiyo kabla ya kufika Idi, ikifika Jumatatu darasani muje, mtazipisha zile zile siku za sikukuu inshallah. Pengine haitofika nyingine itakuwa tusharudi, lakini hatupendelei kwamba ndo tena msikiti muachie mbu. Mbona mwalimu kenda hija bana, itakuwa mambo ya kitoto haya na hamjajua mnachokifanya. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapa, tuyatie akilini vizuri hayo, inshallah iwe ni dira ya mafanikio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.